Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mafanikio ya wimbo wa Harmonize Konde Boy. Bwana, bado hii ngoma inazidi kufanya vizuri, na kama nilivyokuleteaga update katika siku kadhaa hapa zilizopita bwana, kwamba kuna jambo ambalo limehappen. Kuna jambo ambalo limehappen bwana, na hili jambo bwana ni zito kweli kweli, kutokana na kwamba kama unakumbuka bwana, ngoma ya Harmonize Konde Boy bwana imekuwa ikifanya ikiwa imekuwa ikitengeneza mawimbi ya kitofauti kabisa, yani kwamba nazungumzia ngoma ya Single Again ambayo imeingia katika top 20 hits za Africa, za viral hits Africa kwenye upande wa Spotify, na ilikamata namba 10 and then katika mwezi uliopita ikakamata namba 11. Naona bwana, sasa hii inaonyesha kabisa kwamba ngoma ya Harmonize bado inafanya vizuri na inazidi kutrend katika sehemu tofauti tofauti kimataifa zaidi hapa Bongo, na ni kitu kizuri by the way. Sasa sio tu Tanzania au sio tu Afrika, na pia ina trend mpaka worldwide, kwa sababu ukipita TikTok kule utakuta challenge zimefanyiwa. Hii ngoma ya Single Again ya Harmonize imefanyiwa challenge mpaka katika nchi za watu huko nje ya Afrika. Lakini kitu ambacho naweza kukwambia ni kwamba kama ulikuwa hujui ni kwamba tokea Februari ngoma hii ilivyoachiwa ya Single Again mpaka sasa hivi hii ngoma bado ina trend katika baadhi ya nchi. Unaona kitu ambacho ni cha ajabu sana, huwezi amini kwamba Single Again ina trend kwenye baadhi ya nchi mpaka leo hii. Ni mwezi wa 8 kwenda wa 9 huu, lakini ndo hivyo tena bado ngoma ina, huu ni mwezi wa 9 by the way kama sikosei, lakini ngoma bado ina trend katika baadhi ya nchi, na hii si nchi nyingine bali ni Namibia huko kwenye daily chart za YouTube. Hii ngoma bado iko on trending huko YouTube mpaka leo Namibia. Sijui unanielewa vizuri. Yaani huko Namibia sasa hivi ngoma ya Harmonize iko top 10. Yaani ndani ya top 10 pale ngoma ya Harmonize imo bado ikiwa ina trend. Umeona bwana. Sasa ngoja nikutajie katika top 20 YouTube kwenye upande wa Namibia, top 20 kwenye upande wa YouTube bwana, ngoma ambazo zina trend sasa hivi nataka nikutajie hapa, alafu uelewe kwamba jinsi gani ngoma ya Harmonize bado inafanya vizuri huko Namibia mpaka leo hii. Kwa naizungumzia ngoma ya Single Again ambayo imetoka mnamo mwezi wa pili, yani imetoka Februari, lakini huu hapa tuko mwezi Septemba tunaenda Oktoba, lakini bado huko YouTube Namibia bado iko on trending mzee. Yani sio kitu cha kawaida kabisa, ngoma imetrend kwa muda mrefu kiasi hiki katika nchi za watu. Sasa ngoja nikusomee hapa the way hii ngoma ilivyopata mafanikio. Tukianza nataka nikusomee top 20 list yote kuanzia namba 20 mpaka namba 1. Kwanza namba 20 bwana ni nyimbo ya Davido ambayo hii inakwenda kwa jina la Unbelievable. Iko namba 20 on trending huko Namibia kwenye upande wa YouTube, yani kwenye trending page ya YouTube huko Namibia, Unbelievable ya Davido iko namba 20. Kuna ngoma inaitwa Bandana, hii ni ngoma ya Fireboy iko namba 19. Kuna ngoma ya Focalistic inaitwa Daladala au Kekeleza. Huyu ni Msauzi huyu, ina trend huko Namibia sasa hivi namba 18. Namba 17 ni ngoma inaitwa Empire Co. Ipo huko namba 17 on trending YouTube Namibia. Alafu namba 16 kuna ngoma inaitwa Wanitwa, hii ni ngoma ya Tando, ipo namba 16. Namba 15 ni ngoma ya Burna Boy inaitwa Tested Approved Trusted, iko namba 15. Namba 14 ni ngoma inaitwa Makazi Entertainment, ipo namba 14. Namba 13 ni ngoma ya jamaa anaitwa Demuda, yupo namba 13. Alafu Davido ngoma yake inaitwa Phil iko namba 12. Alafu kuna ngoma inaitwa 2 Point, huyu ni 2 Point, ngoma inaitwa Stimela, iko namba 11. Alafu namba 10 ni ngoma ya Libianca, ngoma inakwenda kwa jina la People, ipo namba 10. Naona bwana, sasa tuko kwenye top 10 hapa. Nataka nikuelezee tumeshaingia mpaka top 10 sasa hivi. Alafu namba 9 sasa. Hiyo ilikuwa namba 10. Namba 9 bwana ni ngoma ya jamaa anaitwa Tyler, ngoma inaitwa Water. Namba 8 ni ngoma ya Burna Boy, ngoma inaitwa City Boys. Namba 7, umeona tuko namba 7 sasa. Namba 7 ni ngoma ya King Promise inaitwa Terminator, ameshirikiana na Young John. Hiyo ngoma iko namba 7 on trending sasa hivi huko Namibia kwenye upande wa YouTube. Alafu namba 6 ni ngoma ya Harmonize Single Again. Imekamata namba 6 sasa hivi huko Namibia. So which means kwamba bwana ngoma ya Harmonize bado inaendelea kufanya vizuri sasa hivi na watu bado wanaendelea kuruka nayo huko Namibia, yani ni kama vile imetoka jana. Huwezi amini ni kwamba ngoma ya Single Again ya Konde Boy sasa hivi Tanzania imetoka jana huko Namibia, ni ndo kwanza Mambo yamewaka kweli kweli kwa upande wa Konde Boy. So HARMONIZE bwana, kama vipi kama atakuwa na nafasi au kuna management yake inaweza ikaconsider ili swala, basi obviously anaweza kwenda Namibia kule kuperform, nadhani atajaza vile vile kutokana na kwamba ngoma yake mpaka sasa hivi bado ina trend nchini humo tena kwa kishindo kwa kiasi kikubwa sana. So kuna possibility HARMONIZE akaenda Namibia kwenda kuperform, akafanya show kule na watu wakajaa, akachukua mpunga mzuri tu akarudi Bongo akaendelea na maisha yake kama kawaida. So ngoja hapa tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Konde Boy kuonekana kwamba akiwa na trend YouTube huko Namibia kwa jinsi ambavyo ngoma hii ilivyopokelewa vizuri by the way. So moja kwa moja bwana, bila kupoteza time, nataka nikuelezee hapa kuna mtu hapa anaitwa Musa Kasfit amesema kwamba bwana, kwani huku Shuu haikufika ama vipi? Huyu ameuliza hivyo. Hii ni point hapa ameuliza kwa sababu kama unakumbuka vizuri Diamond bwana alisemaga kwamba ngoma yake ya Shuu ndo ngoma bora zaidi hapa Afrika tokea mwaka huu hapa 2023 ulivyoanza, lakini katika hizo nikusomea hapo top 20 list ya ngoma ambazo zinafanya vizuri huko Namibia ni kwamba Shuu watu hawana habari nayo. Yani Namibia huko katika 20 top 20 trending songs kwenye upande wa YouTube bwana, ni kwamba ngoma ya Shuu ya Diamond Platnumz haijapata fursa, haijapata nafasi, haijapenya kabisa katika hiyo list. Lakini pia vile vile kuna bidada hapa anaitwa Kimaro 615 anasema kwamba hao ni mashemeji zako, usishangae Konde kuna kaanko kako huko Namibia. Umeona bwana, huyu amezungumzia hivyo akiwa anamaanisha kwamba Namibia bwana imekuwa karibu sana na Msumbiji na Mtwara Mtwara nini, kwa anasema kwamba kule ni mashemeji na nini na vitu vingine kama hivyo. Alafu hapa kuna mtu mwingine anasema bwana, mnaforce tuwaelewe huyu jamaa ila nyota anayo. Ukiwa ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana still trending, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema amekuja ku comment hapa kwa Kiingereza ameandika kwamba HARMONIZE you are the champion bro, akiwa anamaanisha kwamba HARMONIZE wewe ni bingwa au ni mshindi. Nadhani hapo nakuwa unaelewa kabisa jamaa alichokuwa anakimaanisha. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba ngoma ya HARMONIZE Single Again bado inafanya poa, ukizingatia kwamba ni ngoma ambayo imetoka kwa muda mrefu. Ndio maana watu wengi sana wanasema kabisa kwamba kwa mwaka huu hapa 2023 ni jambo ambalo halina ubishi kabisa kwamba HARMONIZE bwana ameuanza vizuri, na inavyoelekea kwa jinsi hii ngoma ndo kwanza inazidi kushika moto. Ni kwamba inavyoonyesha kwamba ni dhahiri shahiri kwamba inavyoelekea pia bado ngoma hii itaendelea kufanya vizuri vile vile. So kwa wadau nadhani mtakuwa mnaelewa kabisa kwamba bwana Konde ni moto wa kuotea mbali, anazidi kufanya poa kwa kupitia ngoma yake hiyo ya Single Again. Mpaka sasa hivi ngoma bado inakimbiza to the maximum, yani ngoma ya Single Again bwana bado inakimbiza kama kawaida. So ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.